Habari mwana Nahodha Media TV. Simba wanarudi mazoezini kwa sasa ili kujiandaa na michuano ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2024 itakayoanza Alhamis, huku ikielezwa mshambuliaji nyota wa timu hiyo Moses Phiri akiwavuruga na kuwagawa mabosi wa klabu hiyo kutokana na shinikizo la kutaka avunjiwe mkataba ili atimke zake. Katikati ya wiki taarifa ilitoka kwamba Phiri ameamua kuandika barua ya kuamua kuondoka klabuni hapo kutokana na kukosa nafasi za kucheza katika kikosi cha kwanza, jambo linalomnyima furaha. Japo mabosi wa klabu hiyo wanafanya siri kubwa, lakini taarifa za ndani zinasema mabosi hao wanahaha kumzuia. Mbali na kumzuia, lakini taarifa zaidi zinasema kama msimamo wa Phiri utaendelea, basi watavunja mkataba kwa masharti maalum baada ya kushtukia kitu kwamba nyota huyo yupo kwenye rada za Yanga inayosaka strike kwa sasa kutokana na waliopo kikosini mwao kwa sasa kushindwa kuziba pengo la Fiston Mayele. Mayele aliyomaliza kama kinara wa mabao wa klabu hiyo kwa misimu miwili mfululizo na kutoa tuzo za mfungaji bora wa ligi kuu bara msimu uliopita akilingana mabao 17. Kutoka kwa upande wa Simba zinasema kuwa mabosi wa klabu hiyo kwa sasa hawatulii kutokana na kutaka kumzuia mshambuliaji huyo kuondoka na kuibukia Yanga kwa kuhofia lisiwatokee lile la Amissi Tambwe aliyoachwa kwenye dirisha dogo la msimu wa 2014-2015 na kutua Jangwani na kufanya makubwa wakiwaumiza Simba. Kwa sasa mabosi wanahaha, mabosi zao wanahaha kutuliza upepo wa Phiri, kwani amewachanganya na hasa baada ya kupata tetesi kwamba ameingia kwenye rada za Yanga. Wanaona wakimwachia kienyeji na hatua hapo atasumbuka kama ilivyokuwa kwa Tambwe aliyeibukia kwa watani na kufanya mambo makubwa tofauti na alivyochukuliwa akiwa Msimbazi. Lakini Phiri aliyemaliza msimu uliopita akiwa na mabao 10 hadi sasa amefunga mabao 3 katika ligi kuu, lakini akiwa hapati nafasi ya kutumika mara kwa mara tangu enzi za kocha Robertinho, raia wa Brazil aliyotumuliwa baada ya kichapo cha mabao 5-1 kutoka Yanga. Nyota huyo alisajiliwa na Simba msimu uliopita kutoka Zanaco baada ya mabosi wa Msimbazi kuwazidi wenzi wao wa Yanga waliokuwa wakimpigia hesabu na kumfuata hadi Zambia ili kumshawishi kutua Jangwani, na alikuwa na wakati mzuri chini ya kocha Juma Mgunda akibeba Simba ligi ya mabingwa msimu uliopita na kwenye ligi kabla ya kuumia na kukaa nje kwa muda mrefu hadi alipoingia Robertinho. Hii ni Nahodha Media TV, usisahau kusubscribe.